Habari gani mtazamaji wa New Agape TV? Namshukuru Mungu tumeamka salama na tu wazima wa afya, na hapa bwana, leo nipo mtaa wa Kijichi CCM. Tumekuandalia maada na maada yetu inasema kwa nini vijana wa leo au vijana wa sasa wanapokwenda kwenye nyumba za ibada hawabebi vitabu vya Mungu, yaani Qur'ani au Biblia, na zaidi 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 wanatumia simu. Je, kuna ukweli kwenye jambo hili? Na hapa nipo na moja ya kijana ambaye anaweza akatuambia, anaweza akatupatia sababu kwa nini vijana wanafanya hivyo. Kaka, habari?
Salama dada.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri, mzima kabisa.
Mzima? Kazi zinaendaje?
Mungu mwema anasaidia.
Natumaini swali letu umelielewa vizuri. Hebu tupatie maoni yako, unazungumzaje hapo kuhusiana na swali letu?
Sawa, kuhusiana na hilo swali nina maoni kama mawili hivi muhimu. Cha kwanza kijana anapoenda nani kanisani au msikitini bila Biblia, kuna hizi soft copies. Biblia ipo kwenye simu yake ama Qurani ipo kwenye simu yake. Kwa hiyo kila kitu anacho nani ambacho kinapatikana kwenye Biblia pia kinapatikana kwenye nani kwenye simu. Kwa hiyo anaona kama ni mzigo kubeba nani Biblia kwenda kanisani. Lakini nyingine wanaepuka wengine gharama. Kujua nani Biblia inauzwa gharama sana. Kwa anapokuwa na soft copy amekuwa amerahisisha sana. Atachukua labda bando lake la 500, ataingiza kwenye simu yake, atadownload Biblia nzima, Qur'ani nzima. Kwa hiyo hiyo anakuwa haoni ulazima tena wa kubeba binani Biblia mikononi.
Kwa unataka kuniambia waliotengeneza Qur'ani na Biblia ni hawana akili yani?
Hapana, sio hivyo, lakini kwa sababu ya sayansi na teknolojia mambo yanavyozidi kwenda, mtu ndo anazidi kurahisisha zaidi. Anaona kwamba badala ya kwenda kubeba Biblia mkononi, bora awe amerahisisha zaidi, yani kwamba bora si, nani Biblia yake au Qur'ani ipo kwenye simu yake, maisha yanaendelea.
Lakini umeniambia pale mwanzo kwamba Biblia ina gharama, ndio maana watu wanatumia Qur'ani kwenye simu au wanatumia Biblia kwenye simu. Mimi nataka nikuulize, hivi simu na Biblia au simu na Qur'ani kipi kina gharama?
Simu lina gharama, lakini sasa unapokuja kwenye simu, kumbuka inatumia kwenye mawasiliano na anatumia matumizi kama kawaida. Kwa anapoenda kununua simu, baada ya matumizi ya simu ina matumizi mengi, kuna kuwasiliana, kuna nini, kuna biashara, kwa ndo hivyo. Kwa sasa unapokuja kwenye swala la Biblia kwamba mtu anaenda kununua Biblia kama Biblia, anaona kwamba akichukua simu yake akadownload Biblia atakuwa ameshamaliza. Kwa hiyo anaepusha gharama kidogo, kwa sababu nani Biblia ina matumizi yake ni sehemu moja tu ya kusoma neno la Mungu tu basi.
Kwa hiyo unawaambiaje watazamaji wetu kwamba ni sahihi wasio wanabeba Qur'ani wala Biblia wanapokwenda kanisani au msikitini na watumie simu? Unawaambiaje na unawashaurije kwamba ni jambo zuri tu kutokubeba Qur'ani au Biblia wanapokwenda kwenye nyumba za Mungu?
Kwa maoni yangu sio vizuri, kwa sababu kwanza tu ukiwa kanisani au msikitini hairuhusiwi hata kushika simu na hakuna ulazima hata kwenda na simu. Ila sasa